Miongoni mwa taarifa za kufurahisha, za kusisimua masikioni mwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wale wanaofuatilia maendeleo ya soka nchini mwetu, basi ni hii taarifa rasmi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba imemalizana naye kiungo wa kimataifa wa Senegal. Huyu tunamzungumzia Babacar Sarr, mchezaji aliyezaliwa Julai 25 mwaka 1997, kwa lugha nyingine hivi sasa ana miaka 26. Urefu wake ni futi 6 inchi 1, guu lake lenye nguvu ni la kulia. Yeye ni kiungo wa ukabaji, yeye ni kiungo wa ushambuliaji, yeye humudu pia kucheza kama beki wa kati, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kulia. Huyu ni Babacar Sarr ambaye hivi karibuni ametoka kumalizana na klabu ya US Monastir ya kule nchini Tunisia. Yes, ilikuwa Novemba 16 mwaka 2023 ndipo mchezaji huyu alipokuwa huru, kwa maana kwamba hana klabu yoyote inayombanabana kwa mikataba, na hivyo Simba wamempata akiwa huru. Kwa lugha nyingine, gharama kubwa alizoingia ni juu ya maslahi yake binafsi, tunasema personal terms. Lakini kingine ni juu ya ushawishi wao ambao bila shaka umemshawishi Babacar Sarr kujiona kana kwamba anapiga hatua zaidi kwa kujiunga na klabu ya hadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sababu gani? Klabu ya US Monastir ambayo msimu uliopita ilifika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF haimo miongoni mwa klabu 20 bora barani Afrika. Lakini Simba ni klabu ya 7 hivi sasa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa ubora barani Afrika. Inazidiwa tu na klabu 6 ambazo ni Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, lakini pamoja na Raja Casablanca ya Morocco na CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Inayofuatia ni Simba ya Tanzania, ndio klabu bora namba 7. Sasa Babacar Sarr, mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal, anajiunga na klabu ya Simba, maana yake amepiga hatua zaidi, ndio kutoka katika klabu ambayo haimo miongoni mwa top 20 na sasa amejiunga na klabu ambayo ina hadhi hiyo ya kuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, tena ikishika nafasi ya 7. Babacar Sarr akiwa na urefu wake wa futi 6 inchi 1 kama nilivyokutanguliza awali, amekuwa kiungo bora sana katika majukumu yote anayopewa kama kiungo. Ndio anapopangwa kama kiungo mkabaji hufanya vizuri sana, akifanya tackling za kutosha, akitumia miguu yake mirefu, lakini pia urefu wake futi 6 plus kuruka juu kuishinda mipira anayoipigania na wapinzani wake, tunasema aerial duels. Babacar Sarr kabla ya kwenda nchini Tunisia alikuwa katika klabu yake ya FC Teungueth ya kule nchini Senegal. Tunatambua wote klabu ya FC Teungueth ni miongoni mwa klabu kubwa nchini Senegal. Sasa kule alicheza mechi 7, ndio kwa taarifa zilizo rasmi kwa hivi karibuni. Baada ya kucheza mechi 7 akachomoka. Huo ulikuwa msimu wa 2020-2021 ndipo akaenda nchini Tunisia. Sorry. Alipofika alijiunga na klabu gani? Alijiunga na klabu ya Olympique Beja inayoshiriki ligi kuu ya Tunisia, na huko akatumikia kwa misimu miwili. Kumbuka alicheza mechi 7 FC Teungueth. Hapa katika klabu ya Olympique Beja alicheza mechi takriban 47. Vyanzo vingine vinasema 46. Sasa kwa lugha nyingine, ukichanganya mechi 7 alizotoka kucheza na FC Teungueth, ukiongeza na mechi 47 akiwa na Olympique Beja ya ligi kuu ya Tunisia, tunapata mechi 54. Yes, mechi 54 safi katika klabu za hadhi ya ligi kuu. Ligi kuu ya Senegal kwao, ligi kuu ya Tunisia, ambayo ligi kuu ya Tunisia kwa taarifa ni ligi bora nambari 5 barani Afrika. Baada yenyewe inafuatia ligi kuu bora nambari 6 ambayo ni ligi kuu Tanzania bara. Sasa baada ya kumaliza utumishi wake misimu miwili ndani ya klabu ya Olympique Beja, ndipo akajiunga na klabu ya US Monastir mwezi wa 7 tu msimu mwaka 2023. Lakini baada ya kucheza mechi 7 ndipo ilipotimia Novemba 16 kamalizana na US Monastir. Kivipi kamalizana nao? Bila shaka yeye anajua vizuri na US Monastir wanajua vizuri, lakini akawa huru. Hiyo ni tofauti na taarifa zilizokuwa zimeripotiwa hapo kabla kwamba amesaini mkataba wa misimu miwili katika klabu ya US Monastir. Sasa akiwa huru ndipo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama zilivyo klabu nyingine nyingi barani Afrika kubwa kubwa zilikuwa zikiwania saini yake, Simba imeshinda vita hiyo na sasa Babacar Sarr ni mnyama. Je, akiwa Katika klabu ya Simba ataisaidia vipi pindi mwalimu Abdelhak Benchikha akashawishika kumpanga katika mechi yoyote ile? Kwanza tukumbuke wakati akiwa Olympique Beja aliwahi kufunga mabao mawili na kutoa assist moja katika zile mechi 47, kati yake 20 kwa kucheza akiwa kama kiungo mshambuliaji. Lakini katika klabu ya US Monastir katika mechi 7 alizocheza amefunga bao moja, ametoa assist moja. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa namna gani. Lakini faida kuu ambayo Simba wataipata, kabla sijaenda kwenye ubao kwa kufafanulia zaidi, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, ni kwamba huyu ni aina ya kiungo ambaye kama nilivyotoka kueleza awali anaweza majukumu yote mawili, kiungo mshambuliaji, kiungo uzuiaji. Kimbinu ni mchezaji muhimu sana sana, na kikubwa kinachombeba ni pamoja na pumzi, nishati anayo ya kutosha. Akiwa na umri wa miaka 26 ana uwezo wa kwenda mbele, kurudi nyuma kama box to box. Ana uwezo akabaki nyuma kusafisha, kuskani mipira yote hatarishi inayokuja langoni kwao kwa kwenda kulia na kushoto dakika 90 bila wasiwasi wote. Lakini pia ana uwezo wa kudribble mipira, kuipokea mipira ya kwanza, kupiga chenga na kunyumbulika kiasi kwamba inamfanya awe na sifa zile za kiungo mshambuliaji. Sasa aina ya viungo namna hii wenye kunyumbulika wanapewa majukumu mengi kadri mwalimu atakavyoamua. Kwa mfano, anaweza kuwa kama kiungo yule tunasema deep lying playmaker. Deep lying playmaker ni aina ya viungo ambao hucheza mbele tu ya ukuta wa walinzi wanne. Kwa mfano, ndani ya Simba mwalimu Abdelhak Benchikha miongoni mwa mpangilio wake, mifumo yake hutumia ni pamoja na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara. Huyu mwamba huyu Babacar Sarr anaweza kucheza hasa nafasi mojawapo katika hizi mbili, yes, miongoni mwa viungo ukabaji, lakini pia akiamua mwalimu anaweza kumpanga nafasi mojawapo katika hizi. Ni mzuri pia kucheza kama beki wa kati inapobidi, ndio. Lakini pia kwa guu lake la kulia ameonekana alikotoka akicheza kama beki mbili wakati mwingine, lakini pia anaweza kucheza hapa nyuma ya mshambuliaji kinara miongoni mwa viungo watatu. Kwa hiyo unakuta anaweza kucheza nafasi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huyu ni Babacar Sarr. Lakini nilikuwa nakuelezea vizuri, akiwa kama deep lying playmaker, maana yake ni aina ya kiungo ambaye anacheza mbele tu ya mabeki hawa wanne katika ukanda huu, akihakikisha kwamba anachezesha timu lakini akitokea nyuma. Majukumu yake makuu si kuvuka katikati ya mstari wa uwanja, isipokuwa anachezesha timu akitokea nyuma, akitumia uwezo wake mkubwa kunyumbulika, kupiga chenga na kupiga passes, zile tunasema pinpoint passes, kwa maana kwamba pasi ambazo anaweza kapiga moja kwa moja na zikafika kwenda kule kushoto, kwenda kulia, kwenda katikati kwa mshambuliaji kinara au mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji kinara, ama kwa wa viungo wanaingia ndani kwenye half spaces, anaweza kupiga hivyo kwa uhakika kabisa. Ndio maana tunasema pinpoint passes, kwa maana zile pasi zinafika zilikotumwa, zina stamp kabisa, ni kama vile zina address imetumwa na zinafika. Lakini pia huweza kupiga mipira ile tunasema cross field passes, kutoka upande mmoja kwenda mwingine ama kwenda kulia, kokote kule, akiwa kama deep lying playmaker. Anao jukumu hilo, anaweza. Aina ya viungo namna hii wao ni wazuri zaidi katika majukumu nitoka kuelezea, sio yale majukumu ya kukata kuni, ya mkata shombo, ya kiungo punda ambayo yanahusisha zaidi kufanya tackling. Akiwa kama deep lying playmaker anachezesha timu kutokea nyuma kwa mtindo huu, lakini anakuwa hana majukumu ya msingi ya kufanya tackling isipokuwa kuchezesha timu. Mfano wa viungo namna hii ni kama unakumbuka vizuri Sergio Busquets, legendary hivi sasa, alikuwa klabu ya FC Barcelona, lakini pia timu ya taifa Spain, Hispania, huyu Sergio Busquets. Lakini mwingine Andrea, tunasema Andrea Pirlo, yule ambaye alikuwa katika klabu ya Juventus Turin na timu ya taifa Italy. Lakini mwingine Toni Kroos wa Real Madrid ni mfano mmoja wapo, yes, wa kwamba yeye deep lying playmaker. Lakini hayo majukumu ya namna hiyo anayafanya vizuri sana Babacar Sarr huko alikotoka. Hiyo haitoshi, anaweza kucheza kama tunasema ball winning midfield. Ball winning midfielder ni yule ambaye anakuwa nyuma tu ya duara la katikati ya mstari wa uwanja. Majukumu yake makuu sio kuvuka sana, isipokuwa kuwa na nidhamu ya kukaa maeneo haya ya kati, akiskani, akitazama mienendo ya mpira na kuhakikisha hatari haziji kuelekea kwa ukuta wao wa mabeki wanne.
Lakini kazi yake kubwa kama inavyoitwa ball winning midfielder ni kunyang'anya mipira, kupora mipira, lakini pia kutibua nyendo hatarishi za timu pinzani kuelekea lango lao. Babacar Sarr anaweza pia kucheza jukumu hilo. Hili kwa Kiswahili ndo pale tunakuja mkata kuni, kiungo mkata shombo, kiungo punda. Ni majukumu haya: kunyang'anya mpira, kutibua nyendo hatarishi za wapinzani kulielekea lango lao. Babacar Sarr jukumu hili analiweza sana. Tena jukumu hili humfalia zaidi yule ambaye body morphology, umbile lake limeshiba haswa, amekwenda juu at least futi 6 na kuwa na miguu mirefu ambayo humwezesha kufanya tackling za kutosha. Babacar Sarr anaweza kutumika kwa majukumu hayo pindi mwalimu Abdelhak Benchikha akiamua atumike hivyo. Hiyo haitoshi. Yeye Babacar Sarr anaweza kutumika pia kama central attacking midfielder. Ndio kiungo mshambuliaji kutokea kati. Ni fundi, anaweza. Ndio maana nimekupa taarifa kwamba ameshawahi kufunga mabao mawili, kutoa pasi saidizi ya bao moja akicheza kama kiungo mshambuliaji kutokea katikati. Babacar Sarr sifa yake kubwa mojawapo ni pumzi. Jamaa ana pumzi haswa, hachoki. Dakika 90 unamuona yuko fiti. Yaani cha msingi ni wana Simba, management ya Simba na wadau wote kuombea kwamba Babacar Sarr kile kiwango alichoonyesha huko alikotoka aendelee kukidumisha ndani ya klabu ya Simba. Wakifanya hivyo atawasaidia sana. Atawasaidia kivipi? Sasa turudi kwenye kile ambacho wana Simba wamekuwa kikizungumza mara kadhaa. Ndio, kumekuwa na kilio kwamba Simba kitendo cha kukosa kiungo wa ukabaji wa kiasili huathirika sana. Basi mimi nadhani kana kwamba hilo lina ukweli wake. Ndio, wengi wao husema bila ushahidi, lakini ushahidi unathibitisha kwamba wanachokisema wako sahihi. Kwa mfano, msimu huu Simba imecheza mechi 10, imesharuhusu mabao 13. Kumbuka msimu uliopita baada ya mechi 30 ambazo zinahusisha dakika 2700, kwa sababu 90 dakika kila mechi mara 30, Simba iliruhusu mabao 17 tu. Kwa lugha nyingine, Simba ilikuwa inaruhusu bao moja kila baada ya dakika 159 msimu uliopita ndipo inaruhusu bao moja msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimu huu kiwango hicho cha uzuiaji kimeshuka mno, kwa sababu kumbuka wakati inaruhusu mabao 17 ligi nzima msimu uliopita ambao ni mechi 30, Simba ilikuwa ndio timu inaonekana ina ukuta mgumu kuliko timu zote. Ndio takwimu zinaonyesha hivyo, kwa sababu yenyewe iliruhusu mabao 17. Iliyofuatia kwa ukuta mgumu ni mabingwa watani zao wa jadi Yanga ambao kwenye mechi 30 waliruhusu mabao 18. Lakini msimu huu Simba mechi 10 imesharuhusu mabao 13, wastani wa kuruhusu kila bao moja baada ya dakika 69 tu. Kutoka dakika 159 bao moja, sasa ni dakika 69 bao moja. Kwa nini? Kuna sababu mbalimbali. Mojawapo inatajwa ni kukosekana kwa kiungo wa kiasili kusaidia kuimarisha ulinzi katika safu ya ulinzi ya Simba, kwa maana kwamba kupambana na hatari zote zinazoelekea kwenye ukuta wao kabla hazijafikia ukuta wao. Simba kwamba ina laki, haina mtu wa namna hiyo. Ndio inao viungo, lakini kiasili wale waliopo ni wazuri zaidi timu inapokuwa offensive, inaposhambulia, inapokuwa na mpira. Kwenye kuzuia kuna baadhi ya misingi ya kucheza kama kiungo wa ulinzi, wale waliopo hawaitimizi sana, kwa sababu talanta zao, vipaji vyao Mungu alivyowajalia sio katika kucheza majukumu ya kiulinzi kwa kiasili. Fabrice Luamba Ngoma ndio ni kiungo mkabaji, lakini ni mzuri zaidi timu inaposhambulia, inafahamika, ni fundi fundi, ana udambwi dambwi. Mzamiru Yassin naye ni box to box, ndio, ingawa wakati fulani alikuwa akiitwa kama kiungo punda, lakini kiukweli Mzamiru ni box to box, anapenda kwenda mbele, of course anakuja kuzuia, lakini ile nidhamu ile ya kiungo mkabaji sio mia mia kwa Mzamiru Yassin. Sadio Kanouté vivyo hivyo, naye ni mzuri wa kwenda zaidi mbele. Sasa matokeo yake Simba inakosa mtu sahihi haswa yule wa kiungo wa ulinzi pase. Of course yupo Abdalla Hamisi, lakini si miongoni mwa wale chaguo la kwanza katika hivi karibuni, maana yeye ni mchezaji aliyesajiliwa msimu huu. Yes. Sasa ujio wa huyu mwamba huyu maana yake unakuja kuondoa hilo tatizo kwenye makaratasi. Iliyobaki ni yeye kuthibitisha kwa vitendo kwamba Simba haijakosea kumsajili, kwa maana kwamba yeye ni kiungo wa ukweli wa uzuiaji. Lakini takwimu nyingine sasa hizi kwenye michuano ya kimataifa zinadhihirisha kwamba kweli Simba walipokuwa na kiungo wa kiasili wa uzuiaji, mwenendo wao katika kuzuia hususan ulikuwa mzuri kuliko baada ya kutokuwa na kiungo namna hiyo. Takupa mfano. Msimu wa 2020 20 20 21 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tunakumbuka Simba ilifika robo finali. Ndio.
Kwenye mechi ya robo finali ilicheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs kule kwao Afrika Kusini Simba ilipigwa 4-0. Kwa Mkapa Simba ilishinda 3-0, matokeo ya jumla yakawa 4-3, Simba ikatolewa. Lakini ukifuatilia kutoka hatua ya makundi mpaka hiyo robo finali, Simba ilicheza mechi 8. Ndio, katika hatua ya makundi ilikuwa na El Merreikh ya Sudani, ilikuwa na Al Ahly ya Misri ambayo mwisho ilikuja kuwa bingwa, lakini pia ilikuwa na AS Vita. Simba katika mechi zote za hatua ya makundi ambazo ni 6 ilipigiwa mashuti ya kulenga lango 16 tu, ikaruhusu mabao mawili, yenyewe ikifunga mabao 9. Lakini baada ya kucheza mechi za robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs, wakati inafungwa 4-0 Afrika Kusini, ilipigiwa mashuti ya kulenga lango 6, 4 yakawa kamba. Wao walipiga mashuti 6, yote off target. Wenyeji walipiga mashuti 13, 6 ndio yalilenga lango, 4 ya mabao. Kwa Mkapa Simba ilicharuka ikapiga mashuti 33. Yes, katika hayo 10 yalilenga lango. Wao wakapigiwa mashuti 7, lilolenga lango 1. Kwa hiyo kukawa na nyongeza. Mashuti 16 kulenga lango katika hatua ya makundi, ongeza mashuti 6 Afrika Kusini waliocheza na Kaizer Chiefs, ongeza shuti 1 kwa Mkapa walipocheza na Kaizer Chiefs. Hapa nazungumzia mashuti ya kulenga lango. Kwa hiyo ilikuwa mashuti 7 jumlisha 16, akawa mashuti 23, mashuti 23 katika mechi zote 8 za ligi ya mabingwa barani Afrika 2021 kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Msimu unaofuata 2021-22, sote tunakumbuka Simba ligi ya mabingwa walitolewa mapema na Jwaneng Galaxy ya Botswana, wakaangukia hatua ya makundi kombe la shirikisho, wakawa na RS Berkane ya Morocco, wakawa na US Gendarmerie, wakawa na ASEC Mimosas. Kutoka pale wakafuzu, wakaingia robo finali, wakacheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Kwa Mkapa walishinda 1-0, Afrika Kusini wakafungwa 1-0, matuta wakatolewa. Mechi 8 za kombe la shirikisho, hapa ndo pointi yangu sasa. Kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, Simba walipigiwa mashuti ya kulenga lango 41. Yes. Kutoka 23 wakati wa kishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika 2021, ambao ni kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali, kwenda kombe la shirikisho ambalo kwa hesabu za CAF na utaratibu wao ni jepesi kulinganisha na ligi ya mabingwa, lakini kwenye michuano myepesi kulinganisha ligi ya mabingwa, Simba wakaruhusu kupigiwa mashuti ya kulenga lango 41. Utaniuliza kwa nini? Zipo sababu kadhaa. Mojawapo ni kwamba wakati wakishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika 2021, katikati walikuwa na kiungo mkabaji wa kiasili anaitwa Tadeo Lwanga Mganda. Lakini katika msimu uliofuata 21-22, Tadeo Lwanga aliumia, Simba ikakosa kiungo mkabaji wa kiasili. Matokeo yake ikapigiwa mashuti mengi zaidi ya kulenga lango 41. Katika haya 41, uzuri wake Aishi Manula alicheza save 33. Mashuti aliyoenda wavuni katika aliyolenga lango 41 alikuwa 8 tu. Kwa hiyo 33 alicheza Manula, ikawa ndio shukran. Ukichunguza zaidi utaona Manula alifanya kazi kubwa sana kuifikisha Simba robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na mashuti aliyopigiwa. Msimu uliofuatia ni msimu uliopita 22-23. Ilikuwaje? Msimu wa 22-23 Simba walifika robo finali ligi ya mabingwa kwa mara nyingine, walitolewa na Wydad Casablanca kwa penati. Ndio kwa matuta, kwa sababu kwa Mkapa ilikuwa Simba 21-0, kule Mohamed wa tano nao wakafungwa 1-0, matokeo ya jumla 1-1, kwenye penati Simba akatolewa. Mechi 8 kuanzia makundi mpaka robo finali wanatolewa, kwa sababu kumbuka makundi walikuwa na Vipers ya Uganda, walikuwa na Horoya ya Guinea, walikuwa na Raja Casablanca ya Morocco. Simba kwa ujumla ikiwa chini ya mwalimu Robertinho ilipiga mashuti 104 na katika haya 39 alilenga lango. Wao wakapigiwa mashuti 92, yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 30. Yes, unaweza ukaona hapo ni kwa kiasi gani Simba bado ilikuwa inaruhusu mashuti mengi ya kulenga lango, kwa sababu ukichukua hiyo 30 mashuti ya kulenga lango waliopigiwa, gawanya kwa idadi ya mechi walizocheza, utakuta kila mechi wanapigiwa mashuti 3 plus au round mashuti 4 kila mechi kwa mechi hizi 8. Ile msimu wa 2020-21 mashuti 23 gawanya kwa 8 utakuta wanapigiwa mashuti around mashuti 3 kwa mechi. Msimu uliofuatia waliopigiwa mashuti 41 walikuwa wanapigiwa kila mechi wastani mashuti 5. Lakini msimu uliopita mashuti wastani 4. Msimu huu pia mambo si mazuri sana, yani kwa maana 23-24 katika ligi ya mabingwa Simba wameshacheza mechi 4. Mechi 4 hizi Simba wamepiga mashuti 48, ya kulenga lango mashuti 14. Wao je? Wao wamepigiwa mashuti 44 ya kulenga lango mashuti 14. Kwa hiyo mashuti wanaopiga kulenga lango kwa wapinzani the same na mashuti wanaopigiwa wao kulenga lango. Kwa nini? Zipo sababu kadhaa nasema. Ndiyo, zipo kadhaa, lakini mojawapo ni hii inayozungumzwa sana kwamba hakuna kiungo ukabaji wa ulinzi wa kiasili kuhakikishia Simba haifikiwi sana langoni kwao. Sasa kulishughulikia tatizo hilo, viongozi wa Simba wamekuwa very smart. Wamemleta huyu mwamba Babacar Sarr, urefu futi 6 inchi 1, nimeshasema, mpambanaji haswa, anaweza kutumika kadri mwalimu atakavyojisikia kwa nafasi nilizotoka kuzieleza. Maana yake akiendelea na kiwango alichokionyesha alikotoka, Simba hapa imepata mtu haswa. Simba sasa haitafikika kirahisi. Magolikipa kina Ayubu Lakred, kina Ali Salim, akina Hussein Abel, kina Aishi Manula Tanzania 1 hawatafikiwa mara nyingi sana pindi huyu mwamba akicheza, halafu akaungana pale na kina Fabrice Luamba Ngoma ama Mzamiru Yassin ama Sadio Kanouté ama Abdallah Hamisi, au pindi mwalimu Abdelhak Benchikha akiamua kucheza 4-1-4-1, maana yake yeye anaweza kukaa hapa akiwa kama ndio fulcrum, yani kama ndo kiegamo. Unajua katika physics kuna kitu anasema kiegamo fulcrum, lakini kuna load, kuna effort, yani kuna mzigo, kuna jitihada. Sasa yeye ni kama kiegamo, wakicheza 4-1-4-1, yeye ndo anakuwa ana determine, anafanya timu ichezeje. Yes, ana set zile tunasema teams gameplay, wachezeje katika mwenendo wa timu, akiwa hapa mbele ya mabeki wanne, nyuma ya viungo watakaokuwa katikati wawili, halafu wengine wawili wa pembeni wanakuwa wide na mshambuliaji mmoja kinara. Kwa maana kwamba hii ni 4-5-1 iliyokuwa modified katika viungo watatu pale katikati, mmoja ana drop nyuma anakuwa hapa, alafu mbele anabaki wanne, kwa maana viungo wawili wa pembeni wide na wawili wa katikati na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye katika ile eneo hili anaweza kucheza vizuri sana Babacar Sarr. Huu ni mfumo mwingine ambao mwalimu Abdelhak Benchikha akiamua kuutumia unaweza kumbeba. Kuwapo kwa Babacar Sarr, mimi naona kana kwamba ni kete muhimu sana Simba wameipata, hususan kwenye benchi lao la ufundi, kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha sasa kwenye eneo hili ameimarika zaidi, amepewa silaha sahihi ya kumwezesha kwanza kupigania taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo watani zao wa jadi Yanga wamelitoa mara mbili mfululizo, kupigania taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo tena watani zao wa jadi Yanga wametoa mara mbili mfululizo, lakini pia kufika walau hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni miongoni mwa malengo makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 2023-24. Huyu mwamba akiendeleza kipaji chake, uwezo wake, atawezesha Simba kutimiza mipango yao, hususan ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wao wako katika kundi ambalo wapo na Wydad, wapo na Jwaneng, wapo na ASEC Mimosas. Lakini ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kila lenye zuri alikosa changamoto zake. Huyu nimemuelezea vizuri sana, lakini miongoni mwa changamoto ambazo ninaziona Simba bila shaka watakuwa wamezishughulikia, na kama bado basi washughulikie mapema zisije kuwasumbua. Ni ukweli kwamba mwenendo wake unatia shaka. Yeye ni mchezaji mzuri, umri miaka 26, tunasema ni prime age katika mpira wa miguu. Imekuwaje akaondoka katika klabu ya Olympic Beja akiwa huru? Wachezaji wazuri klabu huwa zinapambana wasiondoke huru, ili na wao waambulie chochote ama wawabakize waendelee kuzitumikia. Olympic Beja ni miongoni mwa timu zinazopambana katika ligi kuu ya Tunisia. Imekuwaje memaliza mkataba wake miaka miwili hawajaweza kuextend mkataba wake? Kwa nini hawakufanya hivyo? Ili kusudi hata akiondoka aambulie chochote. Ameondoka bure, free agent, ameondoka huru, kulikoni? Hiyo haitoshi. Lakini baada ya kutoka Olympic Beja alikoitumikia kwa kucheza mechi 47 kama nilivyotoka kueleza, akatua katika klabu ya US Monastir. US Monastir iliripotiwa kwamba imempa mkataba wa misimu miwili mpaka 2025 mwezi wa 6 ndipo mkataba utahitimishwa. Lakini alicheza mechi 7 tu, kufika Novemba 16 kawa huru. Yaani huru kabisa, na ndio maana Simba wameenda kumpata kwa urahisi kuhusiana na ukweli kwamba mchezaji akiwa huru, klabu zinapenda sana wachezaji namna hii, na hususan wakiwa bora kama alivyo Babacar Sarr. Kwa sababu gani? Hawalazimiki kutoa fedha za ziada kulipa kwa klabu ama taasisi inayomiliki, bali mazungumzo yao huwa ni ya pande mbili tu, klabu yenyewe na mchezaji, kuhusiana na personal terms, yani maslahi binafsi. Sasa imekuwaje akacheza mechi 7 tu US Monastir alafu akawa huru Novemba 16? Haya ni mambo ambayo bila shaka Naamini kuna mawili, ama Simba wameshashughulikia na kujua sababu ni nini na majibu anayo, ili nao asije akawatokea, au kama bado basi kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level na washauri wafuatilie zaidi ili kusudi wasije na wao wakaja kuingia hasara kwa kutokuwa na mchezaji ambaye tayari wanamweka kwenye hesabu zao halafu mara wanamkosa. Bila shaka kwenye mikataba wana saini watakuwa wameshughulikia hilo. Changamoto nyingine ni kwa mchezaji mwenyewe. Kwa sifa hizi nilizozieleza, bila shaka mashabiki wa Simba, wanachama, viongozi watakuwa na matarajio makubwa kwake. Sasa wakati mwingine unaweza kutarajiwa makubwa kuliko uhalisia. Ajiandae. Pindi likitokea lolote ambalo ni tofauti na matarajio, basi aandaliwe na ajiandae kisaikolojia kukabiliana na pressure. Simba ni aina ya timu miongoni mwa zile klabu kubwa nchini na kwingineko Afrika zenye kawaida kwamba mashabiki wake hawana subira. Wakiona tofauti tu na matarajio tayari pressure inaanza. Yeye alikotoka hakuna timu alopitia yenye hadhi ya Simba, ndio kwa sababu US Monastir haina hadhi ya Simba. Klabu ya Olympic Beja haina hadhi ya Simba, wala FC Teungueth kibano chake sio kama Simba. Ndio sasa lazima ajiandae kwa hilo, kwa sababu anakuja katika timu ambayo ina pressure, mashabiki wake hawataki kusikia chochote isipokuwa ni ushindi, ushindi, ushindi. Ndio sasa ajiandae. Hii nayo ni changamoto ambayo anapaswa ajiandae nayo. Vinginevyo mazuri ni mengi kuliko hizi changamoto ninazozungumza. Babacar Sarr anaweza akawa addition, nyongeza muhimu sana kwa Simba kutimiza mipango yake katika msimu huu 2023-24. Lakini pia ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza profile, wasifu wa ligi kuu yetu, ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi kuu bora namba 6 hivi sasa barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Kwa vyanzo vingine kama IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, ligi kuu Tanzania bara ni ya 5 kwa ubora, kwa sababu yenyewe mbali na vigezo vya uwanjani, lakini pia ina vigezo vingine ikiwamo uwekezaji na namna ligi husika inavyoonyeshwa mubashara na kufuatiliwa na watu idadi gani duniani. Ligi kuu Tanzania bara inabebwa sana na Azam Media ambayo inawezesha mechi zake zote 100% kuonyeshwa mubashara, na hivyo mamilioni ya watu Tanzania na duniani kwa ujumla hufuatilia. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani nimeeleza vya kutosha juu ya huyu mwamba huyu Babacar Sarr. Yes, lakini endelea kuunga mkono channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.